Tumenusa ufisadi juu ya uwepo wa usambazaji wa madawa yaliyopitwa na wakati unaofanywa na MSD. Kushoto kulia kwangu ni baadhi ya maboksi ambayo tumeyakamata. Jumla ya maboksi ni maboksi 40 ambayo thamani yake ni shilingi milioni 56. Katika uchunguzi huu tumebaini yapo madawa ambayo yanaendelea kutumika, yanaendelea kugawiwa kwa wahusika huku yakiwa yamepitwa muda wake. Kwa mfano, dawa hii imekwisha muda wake mwezi Agosti 2020, lakini hadi mwezi wa 10 tunafanya uchunguzi, dawa hii ilikuwa ndio kugawiwa kwa wananchi. Sasa kitu ambacho hatuna hakika nacho, hatujafanya uchunguzi, ni kama hawa wanaogawa madawa wanagawia na ndugu zao au ndugu zao hawagawi madawa, lakini ni madawa ambayo yameshapita muda wake. Madawa haya baada ya kupata kutoka katika hospitali mbalimbali za serikali na za watu binafsi. Yes. Tuliwakamata watu wawili wako nje kwa dhamana, hasa waliohusika kugawa madawa haya wakijua yameshapitwa na wakati. Wako nje kwa dhamana na tuendelee na uchunguzi dhidi yao. Ni kwamba kuanzia Januari kama nilivyosema awali, tunaanzisha kliniki inayotembea kwa ajili ya kuwafuata wananchi vijijini kwa malengo makubwa mawili. Kwanza ni kusikiliza kero za wananchi, na si kuishia katika kusikiliza, kutatua kero za wananchi. Wananchi tunaowalenga, moja ni wananchi ambao hawana uwezo wa kufika ofisini hapa kuleta matatizo, tunajua kwamba wanayo, lakini vile vile ni wananchi ambao hata wameshafika katika ofisi zetu au ofisi mbalimbali, kero zao zimeonekana kuwa ni tatizo. Hii tunaanza mwezi huu na Ijumaa ijayo tutaanza kliniki ya kwanza kwa ratiba ambayo tutakuwa tumeipanga. Katika kliniki hii tutaongozana na baadhi ya watumishi wa serikali kutoka idara mbalimbali, kwa sababu inaweza kuwa ni kero ambazo zinahusu uhamiaji, zinahusu halmashauri, ardhi na kadhalika, pamoja na mahakama, ili kwa pamoja tuwasikize wananchi na kuweza kutatua kero zao.